Toa wito kwa wazazi wawalee watoto wao katika maadili mazuri. Ehe, na hayo maadili mazuri wanayo, wakilelewa vizuri, basi utakuta watoto hao wanakuwa ni wazuri kwa kanisa, lakini wanakuwa ni wazuri kwa taifa letu. Kwa mfano, tusipende sana kuwatelekeza watoto, hasa watu ambao anawachana baba na mama. Unakuta mtoto anaishi kwenye familia ambayo inalelewa na baba ni baba mzazi, lakini mama sio mama mzazi, au mama ni mzazi na baba sio baba mzazi. Sasa baadhi ya wazazi wengine ambao wako tofauti wanawalea watoto vibaya. Nasema baadhi, sio wote. Wapo watu ambao wanawalea watoto vizuri, hata kama sio wa kwake anawalea vizuri. Kwa hiyo natoa wito kwa wazazi wetu, tuhakikishe watoto wetu tuwalee vizuri. Kama wao wamelelewa mpaka wakafika hapo na wana kazi zao vizuri, wanafanya majukumu yao ya kila siku vizuri, maanake walilelewa vizuri. Taifa letu tunahitaji wazazi waweze kulelea vizuri hawa watoto tulio nao, ndio taifa la kesho. Humo kwenye watoto wapo marais, au kwenye watoto wako wachungaji kama mimi, mawaziri wako. Kwa hiyo tunapaswa tulinde maslahi ya watoto wetu wa kiume na wa kike, tuhakikishe wanatunzwa vizuri.
Kwa majina yangu ninaitwa Martha Mabeka, ni mwenyekiti wa UMAKI Parish ya Kanisa Kuu, lakini pia ni mwenyekiti wa tamasha hili la watoto kanda ya Mashariki, Dayosisi ya Morogoro, Kanisa la Anglikana. Tumeandaa tamasha hili kwa lengo la kuwakusanya watoto kwa pamoja ili tuwaweze kuwaweka kwenye eneo moja, kwa lengo kwamba watoto wanapokuwa kwenye maeneo mengine wanajichanganya na mambo ya kidunia ambayo sio msingi wa malezi bora. Kama neno la Mungu linavyosema katika ile Mithali 22 mstari wa 6, mlee mtoto katika njia impasayo naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Kwa hiyo tumewaleta watoto kwenye kusanyiko hili wakiwa likizo, kwa maana ya kwamba tuweze kuwakusanya na kuwaelekeza nini makusudi ya Mungu na nini waweze kufanya wanapokuwa likizo, wanapokuwa kwenye maeneo yao mengine, hata shuleni, kwa sababu sasa hivi kumekuwa na changamoto nyingi sana za maisha, mojawapo ikiwa ni ubakaji, ulawiti, mambo mengine mengi, unyanyasaji wa kijinsia kwenye familia zetu. Kwa hiyo lengo la kuwakusanya mahali hapa ni pamoja na kuwaelekeza na kuwafundisha ili waweze kujitambua.
Kama mzazi, kwanza ninapaswa nimlee mtoto katika maadili ya kiroho. Ndio maana kipindi kama hiki cha likizo, na sisi walimu tunaona watoto washiriki makongamano kama haya, kwa sababu yanawasaidia watoto hata wenyewe kutambua zile haki zao za msingi ambazo wananyimwa na wazazi wao. Kwa hiyo watoto wakishiriki makongamano kama haya wanaona mambo mbalimbali na wenyewe wanaenda kuhadisia kwa wazazi wao.
Kwa majina naitwa Rehema Frasia, natokea katika shule inaitwa Carmel Plain Primary School. Shauri wazazi wataweza kutupa malezi bora, na hayo malezi yao bora yatatufanya na sisi tuwe na tabia nzuri, tuwe na adabu na heshima.
Kwa majina ninaitwa George Michael Msala, natokea Kanisa Kuu la Utatu Mtakatifu. Napenda kusema ni washauri wa, mimi kama mtoto ni washauri wa watoto wenzangu waepuke kutumwa na wazazi wao. Kuna wazazi wengine wanatumia vinywaji vya kileo ambavyo vinaweza kuwasababishia kupata hisia kali na miemko ambayo huweza kumfanyia mtoto asichokitegemea.